Akujalie kufahamu na kuelewa ili ukae katika uwepo wa Mungu ili uweze kumpendeza. Hata hiyo biashara yako, kama utajenga madhabahu na Mungu, hutaweza kufanikiwa, kwa sababu hao unaofanya biashara nao wengine ni washirikina, wenzio na madhabahu wanaenda kutoa sadaka kwenye madhabahu zao. Sasa na wewe huna madhabahu na Mungu, lazima tu utafika hatua utagonga mwamba. Tunakumbuka wakati Balaki anamwambia Balaamu, njoo nilianie watu hao, kwa sababu watu hao wana nguvu kuliko mimi. Sasa wewe watakapoona una nguvu kuliko wao, wataenda kwenye madhabahu za kichawi ili wakulani, ili waweze kuondoa nguvu yako, ili usiwe na nguvu, ili wao wawe juu yako waweze kushinda. Sasa ili uweze kufanikiwa katika hiyo biashara yako, lazima ujitahidi kujenga uhusiano wako wewe na Mungu, ujiungamanishe na madhabahu ya Mungu pamoja na sadaka yako. Hapo utakuwa na nguvu. Hata watakapotaka kulani, Mungu anaweza kageuza ile laana ikawa baraka kwako. Kumbuka wakati huyu Balaamu alipoenda kutaka kulaani Israeli, neno la Mungu nasema hivi, Mungu akakutana na Balaamu akaweka neno kinywani mwake ili atakapokuwa kilani asiweze kulani, bali kile kinywa cha Balaamu kiweze kutamka baraka. Na ndivyo ilivyokuwa. Balaamu alipofika kwa Balaki yule mfalme, Balaamu akasema, nitengenezeni madhabahu ili aweze kufanya hiyo shughuli ya kulani. Akaagiza kwamba nileteni ng'ombe, leteni kondoo, kwamba wakatengeneza madhabahu saba, na zile madhabahu saba zikaendana na kila mnyama. Manake kama ni kondoo walikuwa ni kondoo saba, kama ni ng'ombe alikuwa ng'ombe saba, ili aweze kulani. Hasa alipokwisha kutengeneza zile madhabahu saba, akachinja na wale kondoo akaweka juu ya zile madhabahu, akaanza kutamka maneno ili alaani ile Israeli. Sasa kumbuka, Mungu alikuwa ameshakutana naye na Mungu ameshatia neno kinywani mwa Balaamu. Kwa hiyo Balaamu alipojaribu kutaka kulani, kinywa chake kikatamka baraka. Akaanza kusema, utamlanije mtu aliyebarikiwa na Mungu? Nitawezaje kumshutumu mtu ambaye Bwana hakumshutumu? Nitawezaje kunena mabaya juu ya mtu huyu, mambo ambaye Bwana hajanena mabaya juu yake? Mpaka Balaki akakasirika, akasema, sasa mimi nilikuita ili uje ulani, sasa badala ya kulani umebariki. Lakini si kwa sababu Balaamu yeye alitaka hivyo, ila Mungu alikutana naye akaweka neno kinywani mwa Balaamu ili atakapo laani, badala ya kulani abariki. Ndivyo inavyokuwa. Kama wewe utakuwa na uhusiano mzuri na Mungu, utajenga madhabahu ya Mungu, utaheshimu mafuta ambayo yanakuwa juu ya watumishi wa Mungu, na zile sadaka zako utajiungamanisha na zile biashara unazozitaka, iwe ni elimu, iwe ni siasa, iwe ni namna yoyote ambayo unataka Mungu atende. Wale marafiki zako ambao ni washirikina hawatakuweza. Badala watakapowaendea wale waganga, badala walani, watajikuta wanabariki kwa sababu wewe umebarikiwa. Unakumbuka Mungu anamwambia Balaamu, watu hawa usiwalani kwa sababu wana baraka zangu. Kwa hiyo kama wewe utakuwa na baraka ya Mungu, hakuna anaweza kukulani. Mimi nakushauri jiungamanishe na madhabahu ya Mungu. Unajua wengi wengi hawajui nini maana ya madhabahu. Wengi hawaelewi nini maana ya madhabahu. Madhabahu ni mtu mmoja aliyepewa agizo na Mungu kwa ajili ya watu. Kwa ni kazi ya wale watu kuamini huyu mtu ambaye amepakwa mafuta. Sasa tunaposema kuhani, kuhani ni mchungaji wa leo wa eneo husika, mahala ambako Mungu amemuita na kumweka hapo. Hapo ndipo kuna madhabahu ya Mungu. Anapoachilia neno juu yako, lile neno linakuwa ni ulinzi kwako. Anapoachilia neno juu ya biashara yako, lile neno linakuwa ni ulinzi kwenye biashara yako. Anapoachilia neno kwenye siasa yako, lile neno linageuka kuwa mvuto kwa wale ambao unawahutubia. Na kwa sababu ni Mungu anakusudia kujitukuza kwa mtu, Mungu anaweza hakuchagua wewe ili ajitukuze kupitia wewe na wengine wamjue, na wanasiasa wengine wakubwa wakutane na Injili, kwa sababu utakuwa na neno ndani yako, utakuwa na hofu ya Mungu. Mungu utafuta mtu, Mungu hatumii mnyama ijapo mimi nakwambia hiyo kweli, Mungu hatumii mnyama wala hatumii miti, ila anatumia watu. Ijapo kila kitu Mungu anaweza hakigeuza ni kupitia mtumishi. Mimi mtumishi wa Mungu naweza nikageuza kitu chochote kikawa, kwa sababu neema ya Mungu iko ndani yangu.
Umeona sasa? Kwa hiyo Mungu hutumia mtu ili huyo mtu ndiye atumie hiyo vitu kwa kadri vile anavyotaka. Ngoja nikwambie kitu. Wakati Adamu ameumbwa na Mungu, kumbuka Adamu anaumbwa na Mungu wakati Mungu alishaumba vitu vyote. Miti, kila kitu, wanyama, kila kitu Mungu alishavifanya. Kwa hiyo Adamu anatokea, anakuta wanyama wapo, anakuta mimea ipo, anakuta ardhi ipo, anakuta uoto upo, anakuta kila kitu kipo. Sasa Mungu akapitisha wale wanyama mbele ya Adamu. Adamu ndiye aliyekuwa na mamlaka ya kuwaita majina wale wanyama, na si wanyama tu, hata vitu ambavyo unaviona leo ni Adamu aliyeviita. Hata ukisikia vitu mbalimbali, mazao ambayo tunalima mbalimbali, mazao si yana majina, Adamu ndiye aliyeita. Sasa Mungu alimpa uwezo ndani yake wa kuita, wa kuumba kwa namna ya kuita majina. Kwa hiyo Mungu anamtafuta mtu ili huyu mtu aje atengeneze vitu vinavyompa Mungu utukufu. Ndiyo, sasa kama utakuwa na madhabahu na Mungu, ina maana utakuwa na madhabahu na shetani. Na shetani naye huumba vitu vyake vya kishirikina kuja kuharibu watu hawa ambao hawana madhabahu na Mungu. Kwa lazima ujitahidi kuwa na madhabahu ya Mungu ili uweze kufanikiwa. Mimi niishie tu hapo. Kama utayasikia maneno haya, yatageuka kuwa afya kwako, yatageuka kuwa utajiri wa nafsi na mwili. Mungu amenipa nguvu ya utajirisho. Pale Tanzania kuna watu wengine ni matajiri ambao wametokea kwenye mikono yangu, ni kwa sababu waliamini maneno niliyotamka. Kuna wengine walikuwa wakileta mafungu yao ya 10, wanasema kwamba hii fungu langu la 10 ni kwa ajili ya biashara yangu. Nakumbuka mtu mmoja alinikuta nikiwa kanisani, ameniletea ilikuwa shilingi 5,000 nakumbuka, shilingi 5,000 ya Tanzania. Akaniambia hii ni sadaka yangu kwa ajili ya duka. Kwa hiyo tangu anatoka nyumbani amenuia kwamba hii sadaka yangu shilingi 5,000 ni kwa ajili ya duka. Sasa ananikuta kanisani, ananiambia, mtumishi wa Mungu, nimeleta sadaka lakini ni kwa ajili ya duka langu. Nami nikaachilia maombi juu ya ile biashara yake, kwa sababu sadaka yake ameshanuia juu ya duka lake. Hakika Mungu alitenda. Yule mtu sio mtu wa kawaida. Yaani ninapokuambia saa hizi ni tajiri. Kupitia sadaka yake ya shilingi 5,000 Mungu alimbariki kwa sababu alinuia. Kwa sababu alinuia na akaamini maneno ambayo niliyomtamkia. Alipoenda kufanya biashara yake ikanawiri, ikastawi na ikafanikiwa. Hata wewe nayezungumza na wewe jioni ya leo, iamini maneno haya. Mungu atakutenda mema na atakufadhili na atakuhifadhi. Amini tu, amini tu, ni imani tu. Maombi hayana umbali. Nasema hivi, maombi hayana umbali. Amini tu. Basi ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, ninamleta msikilizaji huyu ambaye anasikiliza. Ninaomba neema juu ya mtu huyu. Mpe neema ya wokovu, e Bwana. Mpe neema ya kusikia na kuelewa Bwana. Mpe neema ya kutii mafuta yaliyo juu yangu ili aweze kufanikiwa kila ambacho amekitaka. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila milango iliyofungwa katika maisha yake ninaifungua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliotabiri mabaya, hayo mabaya ninayafuta kwa jina la Yesu, natabiri mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi walimtamkia akiwa mdogo au walitamka kabla hajazaliwa, mimi ninatangua yote aliyotabiriwa yaliyo mabaya, yaliyo kinyume na yeye, ninayafuta hayo mabaya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu, na kwa kuwa damu ya Yesu ndilo agano lenye uwezo wa kuvunja kila aina ya maagano, maagano ya kichawi yakavunjike. Ninaachilia neema juu yake, ninaachilia kibali juu yake, ninaachilia mvuto juu yake, ninaachilia neema ya kupendwa juu yake, na kila aliyemdhulumu akarudishiwe haki yake katika jina la Yesu. Na waliokopa ambao hawataki kumlipa, ninaachilia neema ya watu kulipa hayo madeni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafungua milango juu yake, ninafungua baraka juu yake, ninafungua kuinuliwa juu yake, ninafungua baraka juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ninatangaza kwa anga yake kwamba imefunguliwa. Ninatangaza anga yake imefunguliwa. Anga ile ya mahangaiko ninaifuta katika jina la Yesu. Ninatamka anga ya kufunguliwa kwake. Ile anga yake ya biashara Fungua katika jina la Yesu. Ile anga ya siasa ninaifungua katika jina la Yesu. Ile anga ya familia ninaifungua katika jina la Yesu. Ile anga ya mashamba yake, ile anga ya mifugo yake ninaifungua katika jina la Yesu. Ile anga ya kuolewa kwake ninaifungua katika jina la Yesu. Ile anga ya kuoa ninaifungua katika jina la Yesu. Ile anga ya kupata watoto ninaifungua katika jina la Yesu. Waliotamka mabaya juu yake, na kwa kuwa ameliamini neno hili na amekurejea wewe, e Bwana, ninaachilia neema juu yake, e Bwana, neema ya kutengeneza na wewe, neema ya kukurudia wewe, neema ya kukujua wewe, neema ya kukukiri wewe kuwa ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Nimeomba na kuamini, na yote yamekuwa. Anga yako imesafika sasa, anga yako imetakasika, njia zako zimetakasika, biashara yako iko sawa, utauza na kupata faida katika jina la Yesu. Ninakataa hasara, ninakataa hasara, bali natamka faida juu ya biashara yako, natamka faida juu ya duka lako, natamka faida kile unachokifanya, natamka ongezeko kwa wazao wa mifugo yako, natamka ongezeko kwa mashamba yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya kufanikiwa ikaendelee kuwa juu yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Barikiwa. Amina.